Rosa.
Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako.
Rapaposha yabos.
Bwana nena, nena nami. Bwana nena, nena nami. Bwana sema, sema nami. Bwana nena, nena nami. Bwana nena, nena nami. Bwana sema, sema nami. Bwana nena, nena nami. Father Lord, speak to us this evening, speak to our hearts. Let your word speak to us. Let your word change us. Let your word give us a new direction. Let your word restore our purpose in your kingdom, Lord. We pray that you may go before us like consuming fire. Let your word that is sharper than double-edged sword manifest this day. Father, we love you, we honor you, and we humble ourselves. In the name of Jesus we pray. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulipokuwa tunaomba, neno la Mungu likaninong'onezea ama nikasikia sauti likiniambia, wakati huu ni wakati wa wale wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye akili. Wote wanamngoja Yesu, wote wana matarajio, lakini wale wapumbavu wanafanya kitu zaidi, wale wenye akili wanafanya kitu zaidi, lakini wapumbavu wamejiwekea limit. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati hizi za mwisho, mbingu inatafuta people who can go an extra mile. Wapumbavu wale watano walikuwa na mafuta, ndio walikuwa wanamngoja Yesu, lakini hawakujua wakati wala saa ambayo Yesu atakuja. Kwa hivyo hawakuwa na maombi ya ziada, hawakuwa na fellowship ya ziada. Na shetani anataka tu Wakristo tu ambao hawana maono ya pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Purpose to have an extra power as you come in the kingdom of God. Wewe ambao umeingia katika nyumba ya Mungu, you are looking for something extra to keep you going. Days are coming. Biblia inasema kuna kiu na njaa inakuja, na si ya chakula na si ya maji, lakini itakuwa ni kiu la kutafuta neno la Mungu. Wacha usipatikane na hilo kiu, kwa sababu itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno. You'll be a foolish virgin because God has given us an opportunity to seek his face, but we want to limit ourselves. So ninatumai mimi na wewe, we shall go an extra mile. Whether Jesus come today, whether he comes tomorrow, as long as he comes, he will find us prepared, waiting for him. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tukae chini na waomba tukae katika uwepo wa Mungu. Bado tunaendelea na somo letu la Peter, upon this rock I've made my church, and the kingdom of darkness or the gates of hell shall not prevail. Upon this rock I've built my church, and the kingdom of darkness shall not prevail. Na jana tukaangalia kwamba ni vitu gani vinaweza kutusaidia kupambana na malango ya kuzimu. Tukasema kwanza ni roho ya ujasiri, ni imani na kuwa na neno la Mungu ndani yako. Nikasema ya kwamba dunia ama ulimwengu wa giza ama malango ya kuzimu haiogopi vitu, ila tu inaogopa neno la Mungu. Unaweza kuwa muombezi lakini you don't have the word of God. And the word of God is our weapon. Nikasema kwamba we were not given the spirit of fear, but we were given the spirit of power and sound mind. So as we plan our purpose to bring the gates of hell down, One thing I said yesterday is we should have the spirit of boldness like Joshua, who was determined to fight. We should have the spirit of courage like John and Peter. Even in a crowd of rejection and opposition, they still stood their ground to preach the gospel of God. We should have the spirit of courage like Deborah, that in the battlefield, as long as, or even though she is a woman, she purposed to enter the battlefield and fight. That we need to overcome the gates of hell, but there are spirits that we need to carry. And today there is another spirit that we need to carry as we finalize, and that is the spirit of prayer. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of prayer, praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is the foundation of a spiritual life. Maombi ndio msingi wa maisha yetu ya kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Romans mlango wa 8 ya kwamba Yesu amekaa katika mkono wa kulia anatuombea. The right hand of God is where Jesus is sitting. But even though he is not with us, he is sitting there with the Father. But still Jesus is interceding for the church. He is interceding for us. And the book of James 5 says, is there anyone who is afflicted? Let him pray. And I say, gates of hell are there to afflict you, to oppress you, to delay you, to steal from you. But the key thing is, we need to see the manifestation of the power of God in our lives. And the only way that you can see that manifestation is through the power of prayer. When you don't know how to exercise the spirit in you so that it brings the power through prayer, then you will be a defeated Christian in the battlefield. So prayer is the foundation of our spiritual life. Prayer is the power of God put into practice. Prayer is the only way that you can reveal the revelation of Jesus Christ or the power of Jesus on earth. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi ndio unaweza dhihirisha ile nguvu ya Mungu ndani yako. You can speak whatever you want to speak and it comes to pass. Prayer is a conversation between two people. The Bible says through speaking, God declared, let there be light, and there was light. So through prayer, you have the power to determine the life that you want to live on this earth. Through prayer, you can determine what kind of a person do you want to be while serving God in the ministry. Because in prayer is where you access the promises of God. In prayer is where you access the victory of God. In prayer is where you access the blessings of God. No matter what you have in the kingdom, no matter the status, no matter the fame, but as long as you don't know how to communicate with God, you are already a defeated Christian. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema the kingdom of darkness ama the gates of hell have sworn never to sleep without destroying the believers. And they are loitering day and night. Their purpose is to kill you. Their purpose is to darken your mind. Their purpose is to blind your mind. Their purpose is to bring darkness into you, to take away the knowledge of God that you have. But the only way that you can retrieve back what the enemy has taken, it is through the spirit of prayer. Bwana Yesu asifiwe. We are going to see or to read the book of Acts. We are going to start from the book of Acts 12. Acts 4, sorry. Tutaanza na kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 29. Nitaendeleza tu mahali niliachia jana. Hapa ni mahali ambapo Peter na Yohana wamemponya yule kilema, Wakapitia opposition wanapoulizwa mlitumia jina la nani, lakini hiyo upinzani haikuishia mahali pale. Wakaambiwa ya kwamba na wasijaribu tena kulitumia jina la Yesu. Na walipoambiwa hivyo, mstari wa 29, Acts 4, Biblia inasema ya kwamba, tuanzie mstari wa 27, inasema maana ni kweli Herode, Pontio Pilato pamoja na mataifa ya watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Wameambiwa ya kwamba msijaribu kulitumia jina la Yesu, lakini wakaelewa ya kwamba ndio wamepakwa mafuta, wanatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ilibidi they step back and they go into the room and ask God to grant them the favor to keep on preaching the word of God, because the kingdom of darkness was rising, opposing the gospel, opposing the healing, opposing the freedom of captivity, and opposing the gospel of Jesus. Lakini wakaona the only weapon that we are going to use against these people is to go back to the presence of God and plead with God. Na wakamwambia Mungu, e Bwana, yaangalie matisho yao. See how they are threatening us. See how they are mocking your name. See how they are trying to turn people against your will. It is not about us, but it is about you. Wakaenda kwenye magoti na wakamwambia Mungu ya kwamba uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. It means without this prayer, these people were losing the courage to fight. They were losing the courage to go on with the gospel. Because opposition was rising, they were beaten and they were put into the prison, and the angel of God delivered them. Now they are being chased away. They are being told, usitumie jina la Yesu tena mahali hapa. Wakaona mambo yanakuwa ni magumu. Who are they going to preach to? Na wakamwambia Yesu, wewe ndio uliyetuita, tunahitaji ukasimame katika nafasi ili tukaweze kuendelea kulihubiri Injili, tukaweze kuendelea kuwaombea wagonjwa, tukaweze kuendelea kuwafufua wafu, tukaweze kuendelea kuwafungua waliofungwa. They needed a place of prayer. You cannot operate in the kingdom of God without prayers. You cannot open the gates that are closed without prayers. Prayer is the key to your destiny. Prayer is the key to your prosperity. Prayer is the key to your health. Prayer is the key to your freedom. Prayer is the key to preach the gospel of God. Prayer is the key to stand in the gap, because the kingdom of darkness or the gates of hell are rising day and night to oppose you. The only way you can oppose the kingdom of darkness, it is through courage, through determination, through faith, and through the prayer of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Mungu, tujalie neema. We need to push through fighting this battle. Acha tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 12. I'm just trying to lay a foundation. Acts 12. It's still concerning Peter. Why do I love speaking about Peter? Because since the beginning I was speaking about him, that upon him the church has been built. And Jesus had promised him that the gates of hell were not going to prevail against him. But when he has entered into the field of the gospel, the field of the ministry, things are not normal. So the only thing that can make him stand is to keep on praying and reminding God of his promises. Acts 12 inasema, kuanzia mstari wa kwanza, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake Kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mfalme Herode akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Nataka uelewe hawa ni baadhi, sio kanisa nzima. Na alikuwa kwa anajua ni akina nani ambao anawalenga. Ni wale watu ambao walikuwa wameamua kufanya kazi ya Mungu. Ni wale watu ambao walikuwa wameamua kutangaza Injili. Ni wale watu ambao walikuwa wameamua kutembea na njia ya Yesu Kristo. Hawakuwa tu ni watu wa kawaida. Biblia inasema ya kwamba akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa sababu gani Herode alimuua Yakobo? Because he was opposing the gospel of Jesus. He was opposing the word of God. He was opposing the manifestation of the Holy Spirit. Na akasema ya kwamba atalazima auwe baadhi. Akaanza na Yakobo. Biblia inasema mlango wa 3, na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Peter. Mauti ya Yakobo ikawapendeza Wayahudi ambao pia walikuwa kinyume na wanafunzi wa Mungu. Ikawafurahisha wale ambao walikuwa wanawapiga vita kina Yakobo na Yohana. Yamkini walijaribu kuwamaliza kanisani wakashindwa. Wakajaribu kuwamaliza na maneno wakashindwa. Lakini wakati Herode ambaye ni mtu wa falme nyingine alipoinuka, wale Wayahudi ambao ni mandugu za kina Yakobo na Peter wakaungana na adui kufurahia mauti ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi wakaungana na adui ambaye ni Herode ili waweze kumuua ama kuua baadhi ya watu wa kanisa. Na Biblia inasema ya kwamba yule adui ambaye ni Yakobo, yule adui ambaye ni Herode, kwa lugha nyingine milango ya kuzimu, alitumika kama principalities ili kuinterfere na the work of God in that area. He was being used as the power of darkness. He was being used as a principality. He was being used as a gate of hell to kill and to destroy the people that were standing because of Christ. Biblia inasema ya kwamba na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaenda akamshika na Peter. Sijui alimshikia upande gani, ama alimtoa sokoni akihubiri ama kanisani. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Verse 4 inasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Peter akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro akakombolewa kutoka kwa gereza. Hiyo tu ni headline. Mstari wa 6 inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa, siku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungikia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Herode amemuua Yakobo. Herode amefurahishwa na jinsi watu wamefurahia kifo ya Herode. Na hapo mwanzo tukaambiwa alikuwa anatafuta baadhi, sio mtu mmoja.
Biblia inasema akamkamata Peter. Alipomkamata Peter, kitu cha kwanza hakumuua, alimuweka gerezani. Unapowekwa gerezani, unawekwa mahali you are being rendered powerless. You are being denied your freedom. You are being denied your liberty. You are put in a way, in a bondage, mahali ambapo hauna usaidizi, hauna wa kumkimbilia, hauna wa kumtegemea. You are in bondage of the enemy. You are under the mercies of your enemy. Biblia inasema si kumweka tu gerezani, akawekewa walinzi wanne kila pande wa kumlinda ili kwamba asifanye nini? Asitoroke. Na kumbuka, hata kama angeweka walinzi, kulikuwa kuna milango za chuma zimefungwa kule nje. So there is no way Peter was going to escape. But the kingdom of darkness feared that the man that you have prisoned is not a normal man. Anything can happen and he might leave the prison. Na wakasema wakawekea walinzi na wakafunga malango. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo alikufa, sijui ni kwa nini kanisa haikuomba. Wakati Yakobo alikufa, sijui ni kwa nini hatuonyeshi kusanyiko la kusimama na Yakobo. Yakobo akakufa kifo kwa sababu there are people who did not stand in the gap to intercede for him. Yakobo akawezwa na milango ya kuzimu because he was alone. There were no people who could stand by him. Yes, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yes, alikuwa ni mojawapo ya wanafunzi. Yesu alikuwa ni mtu ambaye amepitia mafundisho ya Yesu. Lakini how come he is dying mercilessly under the mercy of the enemy? Ni aje Yakobo anakufa kwa mikono ya adui? Wakati wengine, ndugu zangu na dada zangu, when we cannot stand in the gap to intercede for our other believers, when you cannot stand in the gap to intercede for that servant of God, to intercede for that woman, to intercede for that family, the enemy will take the position and destroy that person. Kuna mahali inapaswa usimame kwa ajili ya mwenzako, usimame kwa ajili ya kanisa, usimame kwa ajili ya mtumishi, usimame kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu shetani anapopata nafasi, huyo mtu akikosa ile ulinzi, the devil do not spare that person. Biblia inasema na kanisa wakaona this has been now serious. Mtu wa kwanza ameenda, now Peter will not go. Yawezekana tumempoteza Yakobo, but tunaweka ukuta. Hakuna yeyote atakaye kufa tena. Hakuna baadhi ya mtumishi atakufa, hakuna mtume atakufa, hakuna mshirika atakufa. They were forced to take the ground or to make a stand. Biblia inasema they interceded for Peter. Peter yuko gerezani haombi. Peter yuko gerezani amelala tu. Sijui alikuwa kwa anawaza nini. Sijui alikuwa kwa amejiprepare kufa. Kuna wakati mwingine kama watumishi wa Mungu wa Kristo tuko katika maeneo ngumu, hata maneno ya maombi hatuna, hata tamko la mamlaka hatuna, because we are under siege of the enemy. If someone cannot stand with you, if someone cannot pray with you, if someone cannot intercede with you, chances are the enemy might destroy you. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kusimama katika nafasi ya maombi. Usiangalie jina, usiangalie upako, usiangalie madhabahu. Wewe simama kwa ajili ya watumishi, simama kwa ajili ya kanisa, simama kwa ajili ya jamii, simama kwa ajili ya watoto. You need to be an intercessor because great women and men of God have died mercilessly because they don't have partners or intercessors to intercede for them. Biblia inasema Jesus is interceding for us. Hajawacha kutuombea. Kama angelikuwa anajua kwamba tuko sawa, tuko safe, wakati alipoenda mbinguni angenyamaza. Lakini akajua nimewaacha kwa shida, nimewaacha kwa milango ya kuzimu, nimewaacha kwa mateso. Nisiposhika nafasi yangu kuomba kwa ajili ya watoto wangu, basi milango ya kuzimu itawaweza. The Bible says the church said no. It is time to make a decision And enter into the prayer. They might have killed someone in your family. They might have stolen your job. They might have taken your finances. They might have destroyed your marriage. But you need to stand. Yes, they have killed this, but this one they are not taking it. It is my time to enter into the battlefield and declare war in the gates of hell and declare war and battle to the kingdom of darkness. I'm not going to lose my sister. I'm not going to lose my brother. I'm not going to lose my ministry. I'm not going to lose my prayer life. It is my time to stand in the gap and say enough is enough. The kingdom of darkness has no power over me because I'm built on the rock and I'm taking my position in Christ Jesus and defending what God has given me. Bwana Yesu asifiwe. You are defending what God has given you. You might have slept. Ukalala usingizi kidogo, kazi ikaenda. Whenever you sense a loss in your life, do not sleep. Siku moja ndugu yangu nikamwambia nimepoteza shilingi 100. Akasema no, sio shilingi 100 imepotea, kuna malango ya kupoteza imefunguka. Arise and start closing that door before you lose your life. Whenever you sense even losing a key of your house, unatembea kifunguo ya nyumba yako imepotea. That is not a normal thing. We are living in a very spiritual world. It is a sign that somebody is trying to take over your territory. Arise and fight back and redeem immediately. Do not wait for something bigger to happen, because the enemy tries. Akiona umelala kidogo anajiingiza, anaiba pesa, anaiba mume, anaharibu watoto, anaharibu maombi yako, and he now kills you after putting you into prison and destroying you. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikadhania kwamba Herode, he's not that serious. Huyo Yakobo atatoka tu. Ni vitisho tu. Hawakusimama katika nafasi. Mwenzako unaona siku hizi haji kanisani aombi, ukasema atakuja tu amekamatwa. Lakini kumbe mlango ya kuzimu imemuinukia. Anajaribu kutafuta watakaosimama na yeye. Anajaribu kutafuta watakaoomba na yeye, lakini hapati. Muda si mchache mtasikia hayuko, anatembea kwa wachawi kule nje. Because we were made to intercede. Prayers are not for pastors. Prayers are not for apostles. Prayers are not for prophets. The Bible says, and men ought to pray always, not pastors. All men need to pray. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 inasema, all men ought to pray always. Night you need to pray. Day you need to pray. In pain you pray. When you rejoice you pray. In joy you pray. In sickness you pray. In health you pray. Those are close to pray. You enter prosperity you pray. There is no limit in prayer. Herode akakamatwa. Yakobo akakamatwa na Herode. Akamwendea Peter. Kanisa ikasimama na maombi. Ikaanza kuintercede kwa sababu ya Peter. Wakamwambia huyu Mungu huyu haendi. Yawezekana tulilala mara ya kwanza, but this one is not going. We are going to guard it. Hata kama ni kukesha, ina maana hatutalala mpaka tutakapomwona Peter ametolewa. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaomba, mbingu ikasikia, ikamtuma malaika kwele kwenye gereza, kwa sababu mwanadamu wa kawaida angemtoa kwa ile gereza. Kuna mahali shetani anakuingiza hahitaji wanadamu wa kawaida. Kuna prison mapepo na wachawi wanakuingiza, inahitaji watu watasimama na maombi na umwambie Mungu, kwa niaba ya huyu mtu tuma usaidizi kutoka mbinguni, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi. Na kanisa likasimama likamuita Mungu, na Mungu aliposikia maombi ya kanisa, Biblia inasema ya kwamba akamtuma malaika. Mbona hakumtuma malaika wakati wa Yakobo? Ni kwa sababu hakuna mtu aliyesimama katika nafasi. Lakini unaposimama kama nafasi, mbingu inatuma usaidizi. Unaponena mbingu hainyamazi. Unaponena mbingu inafunguka. Anasema niiteni nami nitaitika, nitafuteni nami mtanipata.
Bisheni nitawafungulia. When you keep quiet, the heaven is quiet. But when you speak, the heaven responds. Kanisa ikaona ya kwamba hatutakufa kama kuku. Watumishi wa Mungu hatakufa. Yakobo akienda, Peter akienda, hatujui kitakuwaje. Labda kanisa nzima itafungwa. Wakasimama katika nafasi. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliposikia maombi ya kanisa, akatuma malaika mwenyewe. Malaika akashuka kwenye gereza. Malaika akamuondoa Peter kwenye gereza, akamtoa nje. Na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anamtoa nje, kuna malango. Haikuwa ni moja. Mlango wa kwanza ulifungwa, ukafunguka. But there was a greater door that was leading to the city. He was in a prison. The first door has been opened. He's out of the prison, but he is not yet free. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kwenye gereza ndiyo. Mlango wa kwanza umefunguliwa. Lakini there is another door. Biblia inaita hiyo mlango an iron door. That iron door cannot be brought down by normal human beings. When Peter was being released from the prison, kanisa haikujua inatolewa, anatoka. Waliendelea kuomba. Peter is being taken out by the angel. The church is praying. The first door is opening. The church is praying. Na Biblia inasema another iron door that was going to the city opened. That is the door that is open for your prosperity. That is the door that is open for your freedom. That is the door that is open for your liberty. You can be delivered from the prison, but you are still not free from the covenants of your home. You are not free from the altars of your village. You need the iron door to be opened for you to be free. There is an iron door. And many people think, I am born again. I've confessed my sins and I've gotten out of sin. But you are between the prison and the iron door. You need to push on to the prayers until the door to the city is opened. The door to your joy, the door to your celebration. In the city is where there is life. In the city is where there is job. In the city is where you can be rich, not inside the prison. Mlango ambayo inakutoa nje. Kuna milango imekutoa ndani ya gereza tu. Wewe unarukaruka, unarukaruka, unaimba. Magonjwa bado yamekufunga na unaliita jina la Yesu. Ile mlango ya iron haijafunguka. You need to push praying. You need to keep calling the name of God. You need to command altars to be broken, covenants to be broken, because the iron gate must be opened for you to be free. Angetolewa kwenye gereza na ile mlango ya chuma haijafunguka, bado yule adui angempata. Still he was in the territory of the enemy. But the Bible says, when the church was still praying, the iron door opened by itself. My prayer to you this year before it ends, that every door that stands before you, that the enemy has built around you, let it be opened in the mighty name of Jesus. Let it be opened by itself. There is no any other obstacle that will deny you the right to live the life of freedom. The church prayed for Peter. They never just prayed. They persisted in prayers. And that is my prayer today. Do not give up. Unaweza kuwa umeona nuru. Nikasema ya kwamba Eliya hakukata tamaa. Aliomba mpaka alipoona mkono, something like the hand of a man. Unless you are freed completely. Wakristo wengi, we are free but not free. We are still operating in the territory of the enemy. We are free but not free. We are still dancing in the territory of the enemy. Because we've been tied, we are still in bondages. We try to pray, we are taken back into the prison. We try to do anything, we are going back to the prison. But I've told you, for you to overcome the kingdom of darkness, for you to overcome the gates of hell fully, persistent prayer. Pray without ceasing. Pray always. Pray every time. Seek for protection. Seek for divine intervention.
Kanisa hawakuandamana nje ya gereza. Ilikuwa ni kanisa kubwa, lakini hawakwenda nje ya gereza wakisema we need justice. This was not about blood and flesh. It was a spiritual battle. This was not about people. This was not about Herod. They understood one thing. The gates of hell have risen, but whoever is in that prison, his name is Peter, and upon him the church has been built. And the Bible says the gates of hell will not prevail against him. He was the man walking with the promise of God. He was not just any other man. And the church stood and prayed. And the Bible says the iron gate opened by itself. The iron gate that men cannot open. People cannot open for you. Relatives cannot open for you. The nation cannot open for you. But when you seek the divine intervention, the angel will be sent to you and the door will be opened by itself. And you shall enter your city. You shall enter your joy. You shall enter your healing. You shall enter your breakthrough, because Jesus came to set you free. The church prayed. The church stood in the gap because of one man who was about to be killed. The Bible says, alikuwako auliwe the next day. He was still being preserved. May the kingdom of God confuse your enemies, cause delay in the kingdom of darkness, cause delay in their plan, cause delay in their strategy. While people are praying, while you are praying, they are delaying with their plan, they are delaying with their tactics until the heavens send to the divine help. Wakachanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza delay kwa plan yao. Nilikwambia mtu asikutie moyo, akwambie ukiokoka uko salama. Hapana, mwana wa Mungu, unapookoka unatangaza vita, na ni wewe ukavae zile silaha ukaingia vitani kupigana, kwa sababu mtu mmoja ambaye ni mshindi anatafutwa. Na Yesu akatuambia, nimeshinda mimi, msifadhaike, kwa sababu nyinyi pia ni washindi. Unapoingia vitani na ahadi za Mungu, unapoingia vitani na neno la Mungu, unapoingia vitani na silaha, kuna uhakikisho ya kushinda vita. Saying yes to Jesus is declaring war. Mbingu ikisha kumark, kuzimu pia imekumark. Devil and God, this is the thing. Devil and God work hand in hand. Kama mbingu haija kutambua, kuzimu haina haja na wewe. Lakini the moment the wise men came and said, we know there is a king that has been born in this city. The moment they came and declared there is a king, the wise men, Herod rose and he wanted to kill the king. But thereafter, kama hajapata ufahamu ya kwamba Yesu amezaliwa, hakushughulika. Wakasema, tumeona nyota. Wacha Mungu ailinde nyota yako kutokana na wachawi. Mungu ailinde nyota yako kutokana na mizimu. Awapofishe milango ya giza isione nyota yako, kwa sababu wanapoiona hiyo nyota wametangaza vita juu ya maisha yako. Lakini nataka kukutia moyo ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Nyota yako imeonekana kwa sababu mbingu imekutambua. Kwa hivyo mbingu haitakuacha adui akumalize, mbingu haitakuacha adui akuhangaishe, na adui anapokuja Mungu anainuka kukupigania. When God marks you, devil will mark you. And it will be a journey. Biblia inasema Yusufu alikuwa anadharauliwa tu kwa sababu baba alimpenda. Lakini wacha alipotangaza ameota ndoto, hapo ndipo mauti yake ilianza kutangazwa na ndugu zake. Siku zingine ilikuwa normal brotherly hatred. Lakini these were now the kingdom of hell suspected that there are people in Egypt that are about to be delivered, and this man is going to deliver them. We must rise and kill him before he goes to that area. But Yusufu hakuwa peke yake, alikuwa ni Mungu. Tumalizie kitabu cha Esther. My topic is how to overcome the gates of hell. Kitabu cha Esther 3, the book of Esther 3, verse 5. Biblia inasema hivi, Esther 3:5.
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami kumsujudia, alighadhabika sana. Haman had the spirit of Shadrach, Meshach and Abednego. They knew their God, they believed in their God. Now the kingdom of darkness or the gates of hell want him to bow down. Biblia inasema ya kwamba alikataa kuinamia Hamani. Na alipokataa kuinamia Hamani, he made a declaration that Haman and all the Jews were going to die. Alielewa Mordekai alikuwa ni nani. Hamani akamlazimisha Mordekai akamwinamie, Mordekai akakataa. Lakini Hamani, Biblia inasema wakati alipotambua Mordekai ni nani na anatoka wapi na watu wake na ukoo gani, Biblia inasema akatangaza vita juu ya Mordekai na Wayahudi wote. Twende mlango wa 4. Biblia inasema ya kwamba basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake. Aliposikia kwamba Hamani ametangaza mauti, alirarua mavazi yake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Kwa nini Mordekai analia? Kwa sababu malango ya kuzimu yameinuka, na hayajainuka tu, yametangaza mauti kwake na kwa Wayahudi wote. Inamaanisha hicho kizazi kilikuwa kimalizwe chote. Biblia inasema mlango wa pili, pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Akabaki pale malangoni akilia. Esta 4 mlango wa 15, mlango wa 14 hadi 15. Biblia inasema, tuanzie mlango wa 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Kumbe kuna wakati ambao hustahili kunyamaza. Kuna wakati ambao haustahili kulala. Kuna wakati ambao hustahili kutafuta marafiki. Kuna wakati wa kuvaa mavazi ya kuomboleza, wakati wa kulia, na wakati huo ni wakati kuzimu imetangaza vita juu ya maisha yako, imetangaza vita juu ya jamii, imetangaza vita juu ya familia, imetangaza vita juu ya maisha yako ya Ukristo. Biblia inamwambia huu si wakati wako wa kulala, Esta. Kwa hivyo usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuae kama wewe haukuijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ni nani ajuae kwamba wewe haukuokoka kwa ajili ya nafasi kama hii? Ni nani asiyejua kwamba wewe haukubarikiwa ili usimame na kazi ya Mungu wakati kama huu? Ni nani asiyejua kwamba ajuae kama wewe haukuinuliwa ama kuwekwa katika nafasi kwa sababu ya makusudi ya Mungu? Mordekai anamkumbusha Esta. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Biblia inasema mstari wa 16, hii ndio climax, akasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mahali Mordekai alipokuwa, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Esta amesahau kuwa ni malkia. Amekumbushwa kwamba wewe ni intercessor. Nani ajuae kama uliingia hapo kwa sababu ya wakati kama huu? Akaambiwa Esta, huu si wakati wa kulala. Huu ni wakati wa kuomba. Huu si wakati wa kujirembesha.
Huu si wakati wa kutafuta jinsi ya kureplace Vashti. Tayari Mungu amekupa hiyo neema. Ni wakati wako wa kusimama katika nafasi, kwa sababu jamii yako kule nje imetangaziwa vita na adui. Ndugu zako kule nje wanalia, lakini Mungu amekuweka katika nafasi ya kusimama kuombea ndugu zako, ya kusimama kuombea jamii, ya kusimama kuombea nyumba yako, ya kusimama kuombea kanisa. Sio wakati wa kulala, sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kucheza, si wakati wa kukosa ibada. Ni wakati wa kusimama, kwa sababu kuzimu imetangaza vita. Biblia inasema Esther alipokumbushwa makusudi yake katika ile eneo ya ufalme, akasema nenda kamwambie Mordekai atangaze kufunga na kuomba kule nje Shushani, na mimi na wajakazi wangu ninaingia katika maombi, kwa sababu watu wangu hawatakufa kama wanyama. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu unastahili kusimama. Vita inapotangazwa, wewe pia unatangaza vita. Nyumba yangu haitaanguka, huduma yangu haitakufa, familia yangu haikufi, kazi yangu haikufi. Kama ni cheo wacha ikae. Ninaingia katika magoti na kumwambia Mungu, it is now my turn. My family is not going to die. It is the time to stand in the gap. When the kingdom of darkness or when the gate of hell arises, it's either you pray for the strength to push through or you pray for the strength to destroy it. Yesu akajua kikombe tayari kiko. Biblia inasema hakunyamaza, akapanda kuomba. Mungu ampe nguvu ya kupambana. Yale Yesu alipitia, mwanadamu wa kawaida angepitia hangetoboa. Angekufa tu. Mimi na wewe kofi moja peke yake ingetumaliza. Lakini Yesu akapigwa, mijeredi akawekwa, akavishwa lile vuvu la mamiba, mishale ikachomwa. Ni nani atachomwa mishale, maji itoke na damu na bado aishi? Ilibidi aingie mlimani akasema, Mungu, I drink from this cup but I need your strength. Maombi inanyamazisha falme za kuzimu. Maombi inageuza sheria za kuzimu. Hamani ameweka sheria, amesaini akasema Mordekai na Wayahudi wote wanakufa. Esther anaingia katika chumba cha maombi kucancel maombi ya adui, kuharibu mipango ya Hamani. Anasema ndio umetangaza mauti, lakini kwa siku tatu ninatangaza amani kwa jamii yangu, ninatangaza kuishi kwa jamii yangu, ninatangaza kukombolewa. There is a time that sleep do not have value. Kuna wakati wa kupumzika, lakini kuna wakati wa vita, kama wakati wa Daudi. Alipigana vita hadi wakati Mungu alipompa pumziko. When it is your time to fight the battle. Biblia inasema Mordekai anamwambia Esther, nani anayejua uliwekwa pale kwa makusudi? Mungu hakukuokoa ukae jinsi unavyokaa. Yani you are here praying and things are not working back at home. You are here praying and the devil is dancing in your house. You are here praying and your finances are being played around with. Because you are sleeping while the devil is working. Who knows why you are in Jesus' power? Who knows why you are here in this service? It is you to call for the redemption of other believers. It is you to stand in the gap to call for deliverance of other people. It is you to speak something because of Peter, who is in prison. Our brothers are in prison. Our sisters are in prison. Pastors are in prison. Prophets are in prison. But it needs you to stand in the gap and call for heavenly intervention. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako kwenye gereza. Esther akafika akaona ako sawa, akasahau malengo na purpose yake. Lakini alipokumbushwa, Mordekai akatumika kama Roho Mtakatifu. Esther akasema, nami ninaingia kwa maombi. Na kuna kitu akasema pale, kama ni kuangamia, basi mimi niangamie. There is time you need to make a choice. Kama ni kukataliwa, wacha nikataliwe. Kama ni kufukuzwa, wacha nifukuzwe. Kama kazi ni kuisha, wacha kazi iishe. Lakini sitasimama nikiona maovu yakitendeka.
Sitasimama nikiona kuzimu inashangilia. Ni wakati wa kusimama katika maombi. Ni wakati wa kupigana vita, si wakati wa kulala. Biblia inasema na Daudi akasema ni leo, sio kesho. Kichwa chako nitaukata. Hakuwa na mambo ya kesho. Akamwambia Goliathi, ni leo tu, not any other day. My brothers have fought you for 40 days, but me, no, it has to be today. There is power in today. Fight today, not tomorrow. Pray today, not tomorrow. Give today, not tomorrow. Intercede today, not tomorrow. Because you never know why God has given you the chance. And when you stand in the gap, when you stand like church, vile ilisimama kwa sababu ya Peter. Ukisimama kwa maombi, jinsi ambavyo Esther na wafanyikazi na Mordekai wakasimama, waka cancel declarations za kuzimu. Biblia inasema ya kwamba hapo mwisho ya kwamba Hamani kuna msalaba mzuri alikuwa kwa ameitengeneza, na inakaa alipima vizuri inatoshea Mordekai, na ni kama yeye na Mordekai they had the same body structure. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo maombi, things turned around. Things changed. The power of prayer overturning the decrees of darkness, overturning the plan of the enemy, overturning the power of sicknesses, overturning the power of poverty, overturning the power of pain. Biblia inasema the same same cross Haman made is what was used to crucify him. He made for Mordecai, but the same same cross is what was used to crucify Haman. Ile shimo wamekuchimbia, tunatangaza katika jina la Yesu, hiyo shimo na wakazikwe wewe wenyewe. Barabara wamekuwekea mitego, tunatangaza katika jina la Yesu, wakapitie the same same barabara. Mauti waliokutumia, tunatangaza kwa jina la Yesu, mauti warudie na nyumba yao. Jinsi ambavyo Hamani alitindikwa kwenye ile msalaba, hivyo ndivyo maadui wetu kupitia maombi wanaenda kufanyiwa. Simama kwa miguu yako. Ni wakati wako wa kusema kitu kwa ajili ya maisha yako. Mordekai akasema, tunajuaje kama kwa siku hii maybe kuna kitu shetani amepanga kinyume na wewe siku ya kesho? Haujui kama ni kesho kutwa. You need to take back first what the enemy has taken from you. We cannot live like pagans. We cannot live like people of the world. Wakilia umasikini, tunalia umasikini. No, we have been given power to pray. Kuna neema ya maombi, kuna neema ya kumlilia Mungu. Mbingu iko wazi kutuma malaika akusaidie. Danieli akaomba, mbingu ikatuma malaika. Shetani akaenda akaingilia katikati, lakini mbingu haikuchoka, ikaona kwamba maombi imeregea, ikatuma malaika wa vita. Na sisi tunatangaza chochote kimeshikiliwa na kuzimu, tunaita malaika wa vita akashuke na kupambana kwa ajili yetu. It is you to start. Call first what the enemy is taken. Then enter into the battlefield and cancel the words of the enemy. Return back to sender. Destroy their kingdom. Destroy their altar. And take back what they have taken in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you once again this evening. We declare war in Christ Jesus. We declare war in our territory. We declare war in our environment. Father, we thank you because your word says that we pray, oh God, that men ought to pray. We are not giving up. Bwana, jioni ya leo tunajua kuzimu imetangaza mauti, imetangaza kushindwa, lakini tunaingia katika nafasi, tuna intercede kwa ajili ya kanisa, tuna intercede kwa ajili ya ndugu zetu, tuna intercede kwa ajili ya jamaa. Kilichoibiwa tunarudisha, kilichotangaziwa mauti tunatangaza uzima. Yesu mwana wa Mungu, tunaita mbingu ikafunguke kwa ajili ya maisha yetu, mbingu ikatusikie, mbingu ikatume usaidizi katika jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema ya kwamba na Peter akafungwa kwenye gereza, kanisa liliposimama na kuomba, Biblia inasema ya kwamba malaika akatumwa akamwondoa Peter kwenye gereza. Na sisi tunaomba jioni ya leo ya kwamba kila gereza washirika wa kanisa hili wamewekwa, mbingu inatuma usaidizi. Kila gereza ndoa zetu zimewekwa, mbingu inatuma usaidizi. Hatutakaa kwenye gereza, milango inafunguliwa, milango ya baraka, milango ya ushindi, milango ya mafanikio. Tunaingia rahani, vita tunaipigana, mwendo tunaikamilisha. Jehova, tutie nguvu mwana wa Mungu kupitia jina lako Yesu. Mapepo yanatoroka kupitia jina lako Yesu. Nguvu za giza hazina uwezo. Tumeshika mamlaka, tumeshika usukani ndani ya Yesu Kristo, tukitangaza Jehova, malango ya kuzimu hayana nguvu, hayana uwezo, hayana mamlaka. Waliopanga tunaharibu, waliopanga tunateketeza kwa moto, waliotangaza tuna cancel katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika yantara baba babasia rekete kerimasika yandarabosa maka yantara babasika labo lika yandarabosika yanta. Baba, tunatangaza uhuru, tunatangaza kusimama, tunatangaza kuinuliwa in the mighty name of Jesus. Maneno ya adui tunarudishia wao wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We decree your power, we decree your authority, we decree your intervention in our lives, God. We are not going to be defeated. Where we failed and the kingdom of darkness spoke, today, Jehovah Lord, we pray for your mercy as a church. We pray for your mercy, Lord. We pray for your mercy, Jehovah. Arise, O God, and let your enemies be scattered. Arise, O Father, and let them be scattered. They will come in one way, but in seven ways they shall be scattered. In the name of Jesus. Rikayantarabasikalabosha. Sekeyeterebobosi kayandarabosi. Baba, ni nani kama wewe jioni ya leo? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka? Wewe ni Mungu wa kutisha. Wewe ni Mungu wa kutisha. Tunatangaza utisho katika kambi ya maadui. Tunatangaza utisho katika kambi ya maadui. Tunatangaza utisho katika kambi ya maadui. Wewe Mungu mwenye nguvu na uwezo, wewe Mungu usiyefananishwa na mwanadamu, wewe Mungu ambaye ni Mungu ambaye niko ambaye niko. Walipokulilia wana wa Israeli, Biblia inasema ukamtuma Musa, ukamwambia Farao, waachilie watu wangu. Baba, jioni ya leo tunawachiliwa katika jina la Yesu. Kupitia Roho wako Mtakatifu tunaachiliwa. Ribasakayandarabosata. Baba sakayandarabose. Ribakasakayandarabose. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the adoration. Father, none like you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe. Mwenye utisho ni wewe. Neno lako ni kweli na amina. Wewe ni Mungu anayetunza maagano na watoto wake. Wewe si mwanadamu ukaseme uongo, ukasema hautatuacha wala hautatupungukia. Ukamwambia Joshua kwamba they will fight against you but they will not prevail. Father, this precious evening we have gathered here as your children. We are not ignorant of the presence of the enemy. Ukamwambia Peter, wewe ni Peter, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaiweza. Na sisi tunasimama na hilo jina, jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye utisho.
Mapepo yakisikia yanatetemeka, minyororo ikisikia yanafunguka, malango yaliyofungwa yanafunguka kupitia hilo jina. Father Lord, your word is yes and amen. Biblia inasema na Peter akakamatwa kuwekwa kwenye gereza. Kanisa ikasimama na kuomba kwa ajili yake. Walimuua Yakobo lakini hawangemkamata Peter kwa ajili ya maombi. Na sisi tumesimama jioni ya leo kama kanisa tukitangaza enough is enough. What the devil has stolen is enough. What the devil has killed is enough. What the devil has destroyed is enough. And we declare the line of the battle. Na tunasema kama Daudi, ni leo sio kesho. Yale shetani ameiba auwe, tunatangaza katika jina la Yesu haitakufa. Tunatangaza katika jina la Yesu haitaumizwa. Tunatangaza katika jina la Yesu haitaharibiwa. Shetani akaweka Peter kwenye gereza. Biblia inasema anangoja siku ya kesho ili amuue, lakini kanisa likasimama. Kanisa lilipoomba, mbingu ikatuma malaika. Na sisi tunatangaza siku ya leo, mbingu ikatume malaika kwa ajili yetu. Mbingu ikatume malaika kwa ajili ya wale wako kwenye gereza ya pesa, gereza ya ndoa, gereza ya afya, gereza ya kazi. Wameteseka Yehova, lakini wamewekwa kwenye gereza. Na sisi tunasimama kwa nafasi, tuna intercede kama kanisa. Washirika wa kanisa hili wakatolewe kwenye gereza, wakatolewe kwenye gereza, wakatolewe kwenye gereza katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba na Peter akatoka kwenye gereza, milango ikafunguka yenyewe. Hakihitaji ufunguo wa mwanadamu. Ukamwambia Peter, ufunguo nimekupa, utakachokifunga duniani mbinguni kitafungwa, na utakachokifungua mbinguni duniani kimefunguliwa. Baba, na sisi tumesimama na ufunguo wa maombi. Kila milango ilifungwa na kuzimu, milango ya maombi iliyofungwa, milango ya pesa iliyofungwa, milango ya ibada zilizofungwa, milango za ushirika zilizofungwa, tunatangaza zikafunguliwe, tunatangaza zikafunguliwe, tunatangaza zikafunguliwe. Mbingu ikafungue milango, mbingu ikafungue milango, mbingu ikafungue milango katika jina la Yesu Kristo. Baba, Mordekai akamwambia Esther, sio wakati wa kunyamaza. Ni nani ajuaye umewekwa katika nafasi hii kwa sababu ya Wayahudi? Na sisi tunaomba nguvu ya kutonyamaza, tunaomba nguvu ya kutolala. Kuzimu na milango ya giza imetangaza mauti, imetangaza vifo, imetangaza kushindwa. Lakini Yesu kawaambia kina dada wa Lazaro ya kwamba magonjwa haya si ya mauti. Na sisi tunatangaza kwamba maneno ya adui si ya mauti. Kupitia maombi haya tunaondolewa kwa plani ya mapepo na mizimu. Biblia inasema ya kwamba Esther akasimama katika nafasi kwa kufunga na kuomba kwa ajili ya Wayahudi. Baba, na sisi tunasimama katika nafasi kwa sababu ya mitume na manabii wa nchi hii, kwa sababu ya wachungaji wa makanisa, kwa sababu ya mwili wa Kristo. Shetani ametangaza aibu, shetani ametangaza mauti, shetani ametangaza makanisa yafungwe, shetani ametangaza washirika waingie katika giza. Lakini sisi tunasema hata kama ni kuangamia, Yesu acha tuangamie, lakini hatutanyamaza. Tutamaza sauti kama Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Na sisi tunatangaza utuhurumie Bwana. Waliko katika gereza wahurumie. Wachawi wametangaza kushindwa wahurumie. Malango yao ya baraka imefungwa, lakini yanafunguliwa Bwana. Biblia inasema na wana wa Israeli wakamlilia Mungu, walichoka na utumwa. Mbingu ikaamua kumtuma Musa, akatangaza, enda ukamwambie Farao, mimi ni niko ambaye niko, na ninatuambia Farao kaachilie watu wangu waende. Na mimi ninatangaza jioni ya leo, ufalme wa kuzimu Tunakuamuru katika jina la Yesu, achilia wana wa Mungu, achilia kazi zao, achilia huduma yao, achilia afya yao, achilia ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hatutanyamaza. Ni wakati huu wa kuomba, ni wakati huu wa kutonyamaza, ni wakati wa kusimama katika nafasi. Naamani akasikia ukuta wa Yerusalemu na malango yamechomeka, akasema hata kama nafanya kazi kwa mfalme, si wakati wa kazi, ninarudi kusimama katika nafasi ya kurejesha utukufu katika Yerusalemu. Baba, na sisi tunasimama katika nafasi kwa sababu ya kanisa hili Jehova. Baba, kuna nguvu iliyotawanya waliokuwa wanatengeneza mnara wa Babeli. Tunatangaza nguvu hiyo juu ya maadui waliokusanyika kwa madhabahu zao, waliokusanyika kwenye mashimo zao, waliotengeneza vikundi kule nje, wakatangaza tutaona jinsi wataendelea, tutaona jinsi watumishi watasimama, tutaona jinsi wamama wataendelea, tutaona jinsi wazee watasimama. Ukasema Yesu, hawa wataendelea, ninawatawanya na kutawanya lugha zao. Na sisi tunatangaza waliokusanyika kwa anguko yetu, waliokusanyika kwa kulia kwetu, wakatawanyike katika jina la Yesu. Tunatangaza confusion katika ulimwengu wa giza, tunatangaza confusion katika madhabahu za wachawi, tunatangaza confusion katika malango ya kuzimu. Baba, watawanye, tawanya ndimi zao, tawanya lugha zao, render them powerless in the mighty name of Jesus. Ukamwambia Jehoshaphat, vita hivi hautapigana. Na sisi tunasema vita si vyetu. Jehoshaphat waliingia katika kiwanja ya vita wakicheza na kuimba. Wanapocheza na kuimba, adui wanapigana wao kwa wenyewe. Na sisi tunatangaza watapigana tu. Tunawatengenezea uwanja wa vita kupitia maombi hii. Wataibishana wao kwa wao. Walionena maovu wanageukiana wao kwa wenyewe. Upanga wanarudisha kwa vichwa vyao. Laana wanajirudishia wenyewe. Sisi tunasimama na kukupa sifa. Tunasimama na kuliabudu jina lako. Vita sio vyetu, ni vyako Bwana. Sisi hatutashindwa kwa sababu umetujenga kwenye mwamba. Sisi hatutalia kwa sababu umetupa ujasiri. Goliathi lazima ataanguka. Hamani lazima atatundikwa kwenye msalaba. Falme ya kuzimu lazima itanyamaza tu. Wewe Mungu ukafunga midomo ya simba, funga midomo ya kuzimu yanayonena mabaya kuhusu madhabahu hii, yanayonena mabaya kuhusu washirika wa kanisa hili, wanaolaani kazi ya mikono yetu, wanaolaani huduma zetu, funga vinywa vyao Jehova. Father, we declare your victory and we declare your power. We have faith in you, God. We have trust in you, Jehovah. We know that you are overcoming the kingdom of darkness because you are God. Father, we thank you because you have taken position. Ukamwambia Musa, hao wa Misri mnayowaona mtawaona tena. Na bahari ya Shamu ikafunguka, wakavuka ng'ambo nyingine. Yehova Baba, tumeachiliwa na kuzimu, bahari imefunguka, tunaingia kuimba nyimbo za shangwe na sherehe Jehova, tukisema wewe ni Mungu. Asante kwa sababu kupitia maombi haya watumishi wako hawatabaki jinsi walivyo. Mbingu inawatumia usaidizi na malaika. Ukasema kwamba wewe utatutumia malaika tuongoze njiani na wala hatutakwaza miguu yetu kwenye jiwe. Ukasema ya kwamba ile mitego ya kuzimu haitatunasa. Ukasema Bwana, njia ya kuzimu haitatuweza. Na sisi tunatangaza giza juu ya hiyo njia. Tunatangaza upofu juu ya kila monitoring spirit wanaotuma usiku na mchana majasusi wa kuzimu ili kuiba ndoto zetu, maono na huduma zetu. Tunatangaza wingu ya ulinzi. Biblia inasema na malaika akarudi nyuma kuwalinda wana wa Israeli kutokana na Wamisri, na kukakuwa na wingu nyingine mbele yao. Baba, kwa kila mmoja aliyeingia ndani ya madhabahu hii na yeyote anayeitanisha na madhabahu hii, Tunatangaza ulinzi wa mbingu na tunatangaza usaidizi wa mbingu. Tunatangaza maadui zao wakapigane wao kwa wenyewe. Tunatangaza maadui wakatindikwa kwenye msalaba waliotengeneza wao kwa wenyewe. Uovu wao iwarudie kwa vichwa vyao. Maombi yao iwarudie kwa vichwa vyao. Kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki. Na ni katika jina safi tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kama mshindi, kwa sababu tayari tumeshinda kuzimu, tumeshinda kifo na mauti. Kwa nao tutazama mtandaoni, bado tuko vitani hadi Jumapili, na milango ya kuzimu haitatuweza. Usichoke kuja kwenye ibada. Karibu sana kwenye ibada kila Jumanne hadi Ijumaa, na pia jiunge na sisi Jumapili kwa ibada mbili ya asubuhi na ya mchana na ya asubuhi. Kwa hivyo ni wakati wa kulibariki neno. Naomba kama una sadaka yako ukakuja ukatoa. Wanaotutazama mtandaoni mtatoa kwenye namba ambazo zitakuwa zinapita mahali pale, na Mungu wa majeshi awabariki. Shalom, shalom. Mbarikiwe sana.